Ni Habari Kwanza.
Naam, karibu katika Sports Samba HK. Kama kawaida tunapiga samba za Kibrazil, lakini tukikupa taarifa exclusive mbalimbali za michezo. Katika ulimwengu wa soka hapa kwetu Tanzania, Mwalimu Alex Kashasha ni jina ambalo maarufu mno kutokana na upekee na umahiri wa mchambuzi huyo, hasa akitumia misamiati ya Kiingereza, mambo ya locomotive feint in combination with long through balls. Bwana, hayo ni mambo ya Mwalimu Kashasha. Sasa yawezekana mmemiss sana Mwalimu Kashasha ama ulipitwa na baadhi ya chambuzi ambazo aliwahi kufanya na kujizolea umaarufu mno huku akiacha watu midomo wazi. Sports Samba hii leo tunakuletea exclusive chambuzi 10 bora za Mwalimu Kashasha. Tutahesabu kwa pamoja kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Cha kufanya kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, fanya hivyo hivi sasa na ubonyeze kengele ya notification ili usipitwe na uhondo huu. Moja kwa moja tuanze na namba 10. Hii ilikuwa ni mechi kati ya Simba na TP Mazembe katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka jana. Huyu hapa Mwalimu Kashasha.
Hatari kule! Wala kule kule hatari anawekwa chini pale, mwamuzi anasemaje ile? Hey! Anasema sio penalty ile. Mwalimu Kashasha. Hatari kweli kweli ilikuwa pale.
Ya, naweza kusema tu Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu wa Tanzania, hususani wadau na wapenzi wa Simba, kwa sababu ilikuwa ni move moja ya kwanza ambayo wamekwenda mwisho kwenye final third ama kwenye robo tatu ya mwisho kwenye eneo la kushambulia. Bahati nzuri Aishi Manula baada ya ule mpira kuwa yule ameufliki akaweka chini, akanajipasia kwa maana ya square movement, lakini Aishi Manula akaenda kumbana naye. Bahati nzuri ya kupeleka mikono, vinginevyo ingeonekana kama vile amemdaka miguu, na huenda mwamuzi aliyekuwa jirani chini ya mita 7 angeweza kuamua vinginevyo. Dakika ya kwanza, shambulizi la kwanza, Chacha Maginga.
Yes, hayo ni mambo ya square movement na sisi tuna move mpaka nafasi ya 9. Hii inahusu aina za mpira duniani. Unajua kuna aina ngapi za mpira duniani wewe? Hem, kamsikie Mwalimu Kashasha hapa akichambua kuhusiana na aina za mpira duniani.
Yes, John.
Mwalimu Kashasha, tunatoa na somo vile vile unapokuwa hewani hapo watu wanafuatilia kidogo, unaweza ukadadavua continental style hii.
Continental style maana yake ni moja miongoni mwa aina sita za soka duniani. Tuna Continental style, tuna Northern style, Latin American style, Central American style, Italian football na English football. Sita hizo, Jesse John. Kwa hiyo leo tunacheza Continental style ambayo imeasisiwa Netherlands, ambao wanacheza total football, Jesse John.
Kwa hiyo ni pasi fupi fupi na ndefu.
Pasi fupi fupi na ndefu, lakini mkiwa mnacheza pamoja, triangular movement. Chini ya wawili amweze kucheza mfumo ule, lazima mwe watatu unakwenda juu, Jesse John.
Namba 8 hapa Mwalimu Kashasha anazungumzia kuhusu wachezaji wa kibongo kujitambua na kusema kuwa Chama hawezi kudumu katika mpira. Kwa nini hawezi kudumu? Msikie mwenyewe Mwalimu Kashasha akiwaka kweli kweli.
Nini maana ya utu? Kwa watoto wako wasalimii kwa sababu wanakula mayai, wanakula chips, wanakula sausage. Anayekuja anamuona takataka. Lakini nakwambiaje, wachezaji hapa, na wasikia mnalia hapa, hawajitambui. Mimi nasema wachezaji wa hapa wanajitambua, ila hawatengenezwi kujitambua. Kujitambua peke yake, kukubali nafsi yako ni skill na unafundishwa na ina parameters zake, unaandika notes, daftari linajaa. Hawa wachezaji mnawachukua tu si Kizove, si wapi huko, mkiwaleta hapa mnaingiza nyinyi mnaangalia mpira tu. Lazima ushape brain, everything begins from the upstairs here. Kila kitu kinaanzia hapa. Chama si mnamuona mnampenda huyu. Chama hawezi kwa muda mrefu kwa sababu tayari anacheza mpira wa Tanzania wa majukwaa. Na mimi niliwahi kuambia watangazaji studio kule, nikamwambia assignment, mwangalieni Chama huyu. Hawakugundua kitu. Mimi nikamwambia mwangalie anavyofanya warm up. Chama akifanya warm up siku zote anataka kukaa upande wa jukwaa kubwa. Fuatilia mambo madogo. That is pure psychology in football. Ana warm ili watu wamuone. Ukishaona mchezaji wa vile hawezi kudumu. Niwahi kuambia Ngasa hata dumu huyu mapema. Wakienda kujipanga kusalimia, anakaa mwanzo wamuone. Ama viduku viduku mnaona magrade si madredi wanaita dada yale. Ni show off ambayo ina maana.
Chama na Haruna.
Nani? Ni behavior za watu. Sasa wale wenzetu they have gone to the level of professionalism. Hao wachezaji wanaitwa wakulipwa. Sio. Yaani bado mimi nakwambia semi professional players tulionao hawa. Ukiwaambia watakataa, ukiwaambia mashabiki wa Yanga, Simba au Azam watabisha, lakini I can tell you by criteria. Mchezaji professional achezi na jukwaa hata siku moja.
Namba 7, Yanga dhidi ya African Lyon, goli la mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Heritier Makambo. Hapa Mwalimu Kashasha akasimulia goli hilo.
Kushuka Heritier Makambo alishaona ile pasi na kuja kama kukondoka hivi, mabeki wako watatu wamemzunguka, alichokifanya ameutep na ule mguu wake wa kushoto akauweka kwenye njia, kipa kawa anakuja, akutaka kusubiri, alichokifanya ameflash kambani, lakini kwa mpira wa taratibu mno, akiwa analenga kuhakikisha kwamba ule mpira haukosi target. Ilikuwa ni move moja nzuri, lakini kazi nzuri iliyofanywa na eneo la katikati la Dar es Salaam Young Africans kwa kucheza give and go passes ambazo zimewafanya African Lyon wameingia kwenye mtego, wakajaa wote kwenye eneo la ushambuliaji, kwa maana eneo la ulinzi la Dar es Salaam Young Africans, ikanyanyuliwa moja ndefu, semi shifting pass, direct play. Makambo kama unavyomjua, Fox in the box, kati ya kambani. Kwako Enoch Bigani Kamarada.
Namba 6 ni Yanga dhidi ya Mwadui. Hapa nazungumzia goli ambalo Yanga walifungwa enzi hizo. Golikipa wa Yanga ni Papa Kindoki. Unamkumbuka Kindoki? Leo tukamsikie Mwalimu Kashasha.
Mpigaji wa kona Ruende, kwa namna alivyokwenda kupiga ile kona, alionyesha utulivu mkubwa baada ya ile sukuma ni kusukume kwenye goli la Yanga, walinzi wakijaribu kucheza na Ponga Lema. Nakumbuka kabla kona haijapigwa alidondoka chini kwa sababu alikuwa anasukuma sukumwa, lakini akakata tamaa, akajiplace katikati ya walinzi wa Yanga, Kevin Yondani pamoja na mwenzake Dante. Ule mpira umepigwa ni semi volley, lakini kwa umenyoka, direct play. Ule mpira uliokwenda ameruka tu amenodi, inakuwa kama ni side flick hivi, na goalkeeper alijua kwa kima cha ule mpira, kwa vyovyote vile Kevin angeuosha ama Dante ambaye ni mzuri sana hewani angeuondoa. Kwa hiyo Papi Kindoki akufanya juhudi yote ya kuhangaika kucheza, kilichotokea ni mpira kwenda wenyewe kati kati ya goli, kwa maana ukigawa huku na huku, piga hesabu jue upana wa goli ni mita 7.
Bado tunaendelea na listi yetu na sasa ni namba 5 kwenye mechi ya watani wa jadi msimu uliopita. Mwalimu Kashasha anazungumzia goli ambalo lilifungwa na mshambuliaji Meddie Kagere MK14.
Lakini safari hii unaweza kuona pasi ndefu kutoka mstari wa katikati tunaita option line, ilipigwa high volley na Jonas Mkude upande wa mashariki wa uwanja, akamtupia Boko Emmanuel Adebayo, akaweka ule chini, akascreen ule mpira, akapiga tana, akageuka, akamwacha Dante kule, alafu akakomba ule mpira, kwa maana akauchipu ule mpira ukaja kama vile unadondoka ndani ya penalty box. Alichokifanya Meddie Kagere, alishafanya hesabu akajua kwa vyovyote vile goalkeeper atakwenda kucheza ile cross. Kwa hiyo kama anakwenda kupishana nao, akacheza side flick head, ule mpira ukaenda golini kwa spidi ndogo mno, lakini kwa viwango vya kutosha, bila mpira kwenda juu ya mtambaa panya au bila mpira kwenda mguuni kwa mabeki wa Yanga. Kwako
Moja ya msimu bora kwa klabu kutoka Tanzania katika mashindano ya kimataifa basi ni msimu uliopita kwa klabu ya Simba. Hapa Mwalimu Kashasha anazungumzia goli la Simba dhidi ya klabu ya Al Ahly katika namba 4 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
forward kwenda nyoronyoro, hakuna bao linalopatikana kama back line hailazimishwi. Unaweza kuona kazi nzuri ya Zana Coulibaly baada ya kuchukua ule mpira akatepwa akaweka kifuani akakusha na kaka chini akamimina maji, nadhani alikusikia, akapiga semi volley ikaja moja kwa moja, Boko akiwa na beki mmoja wa Al Ahly, one against one, akiwa anamtazama goalkeeper, akaona hana cha kufanya, akapiga glancing head, akaureflect ule mpira kwa Meddie Kagere. Meddie Kagere kama anatoka upande wa mashariki, alipofika ule mpira unashuka chini, alichokifanya ni kupiga standard shot semi bending, mpira kwenda kambani, kulia kwa goalkeeper, kushoto kwa Meddie Kagere. Bonge la fataki, kama ni vipimo ni kilomita labda 122 kwa saa, 122 kph. Enoch Bigane.
Asante sana Mr. King Diogenes Alex Kashasha.
Katika namba 3, hii ilikuwa ni baada ya miaka 30 Tanzania inafuzu tena katika mashindano ya AFCON mwaka jana. Hapa Mwalimu Kashasha anazungumzia magoli ambayo yalifungwa katika mechi hiyo, hasa akizungumzia goli la Aggrey Morris.
Tunamjua hapa nyumbani, lakini mchezaji mwenye juhudi, mchezaji binafsi ambaye anaweza akajitolea muda wote. Yeye kama striker nambari 1 akisaidiana na second striker Mbwana Ali Samatta, amechukua ule mpira upande wa mashariki akapiga locomotive feint bila kusimama. Ya kwanza alipiga tunaita real feint, anayumba akiwa amesimama, beki akakubali kutoka kwenye njia, akaamua kuondoka, akaeja beki mwingine wa pili akapiga locomotive feint huko anakwenda kama anataka kupiga back pass, akageuka quick turn tunaita quick reflex, akapiga mpira moja Leon pass semi volley, mpira unaofanana kama chini unakofungia tai hapa. Basi kilichotokea kwa Gray Morris, amekwenda deep kwenye box akapiga side flick head kwenye paji la uso Sio kisogoni, sio usoni, ngoma ikenda kushoto kwake ambapo ni kulia kwa goalkeeper Dennis Onyango. Hakuwa na cha mpira, umeenda taratibu sana, lakini vipimo, viwango na utulivu mkubwa wa Gray Morris, overlapping central defender. Kwako Jesse John.
Namba 2 ni katika mechi ya watani wa jadi Machi 8 mwaka huu kuhusu goli ambalo lilifungwa na Morrison kwa njia ya mkwaju wa faulo.
Yanga 1 Simba 0 mwalimu.
Asante sana Oscar Urasa. Wanasema kwenye kichwa cha kawaida binadamu yeyote ana skills zake, lakini ni complex motor skills ukiongeza na ubunifu, complex motor skills, kwa sababu alichokifanya kwa utulivu mkubwa sana baada ya kuweka ule mpira ikaonekana kama atapiga up, ambaye naye ni mzuri, lakini alimwangalia Aishi Manula alivyokaa, na yeye akakaa kama jogoo fulani hivi anayemtafuta mtetea, akiwa anataka kwenda sasa kushambulia, lakini akwenda kwa haraka, akawacha walinzi wa Simba wakatulia kabisa, akajivuta kutoka kwenye nusu mduara kama nyuzi 33 34 hivi, akapiga semi bending blockbuster triple kenda moja kwa moja. Na Manula amekuwa na shida hii mara kadhaa, akuona ule mpira ulikuwa ni wa moto mno, kama ni vipimo kilomita 122 kwa saa, 122 kph. Oscar Urasa.
Na sasa ni namba 1, cheche za Mwalimu Kashasha. Hapa anazungumzia goli la Faisal Salum Fei Toto.
Bao la tatu, Fei Toto, fantastic midfielder, fantastic player, talented and classic Mwalimu Kashasha.
Classic. Classic. Asante sana Enoch Wigani. Unajua football huwa ina ladha yake, football ina flavor. Haya ndio mambo ambayo yanamfanya mtu anayependa mpira basi atamani kwenda kiwanjani, kwa sababu ukiangalia Yanga kama walitaka kusay move baada ya Ajibu Ibrahim kupiga Morocco multi feint in combination na real feint. Beki akaenda kuchukua ule mpira, lakini akang'ang'ana ule mpira sababu ni mzuri sana kwenye nguvu za miguu, akaipiga back diagonal pass kama vile inatambaa grass cutter Leon pass ikamkuta Fei Toto, akapiga semi bending spinning ball, ni kama sentimita labda 7 hivi kutoka kwenye crossbar mtambaa panya. Ni bonge la bao, ni magoli moja mazuri mno, kwa sababu mpira umetoka kwenye B. Sina tofauti ya goli la Ajibu la foul na goli la Fei Toto. Tofauti ilikuwa ni moja, ile ilikuwa ni set pieces, ilikuwa ni mpira ambao unatembea, mobile ball au moving ball, akakumbana nayo akaipiga upande wake wa kushoto. Ni goli moja zuri sana. Hii nafikiri ni goli lake la pili la mtindo huu kwenye uwanja huu, sintakumbuka vizuri, lakini ameshafunga goli kama hili kwenye ligi ya 2018 2019. Goli moja zuri, classic fantastic midfield artist kwa lugha nyingine.
Yes, kufikia hapo ndo mwisho wa top 10 yetu ya leo ambayo imetoka kwa Mwalimu Kashasha ndani ya Sports Samba ya HK. Acha maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umekiona kutoka kwa Mwalimu Kashasha, lakini endelea kutufuatilia kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza na kubonyeza kengele ya notification, kwa sababu kuna mambo mengi yanakuja hapa hapa Habari Kwanza. Chao.